Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV. Tumeteuliwa kwa ajili yako.
Naam, karibu mtazamaji katika simulizi teule ya siku ya leo. Kumbuka hii ni runinga ya Teule, tumeteuliwa kwa ajili yako. Msimulizi wako ni mie Mike Mwindo Singoro. Simulizi teule ya siku ya leo ni kuhusu mazishi ya kitamaduni ya mzee wa Kitachoni. Kama Waafrika tuna jamii nyingi ambazo zina mila tofauti na huenda hauzitambui. Leo hii nimekuandalia simulizi ambayo huenda ikakushangaza kidogo na kukufurahisha au kuhusu mazishi ya kitamaduni ya mzee wa Kitachoni. Mwanzo huenda ukajiuliza swali, Watachoni ni Waluhya, Wakalenjin au Wamasai? Basi tutazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili swali hilo liweze kujibiwa.
Tachoni narura kukumai. Tachoni oe, Tachoni narura kukumai. Tachoni kenile nichonile.
Baada ya mzee wa Kitachoni kuaga dunia, pembe ya mnyama mkubwa hupulizwa na ngoma aina yake kupigwa ili kutuma ujumbe maalum. Na sio tu mtu yeyote ana uwezo wa kushika pembe na ngoma hiyo na kufanya hivyo, ila kuna masharti ni lazima yafuatwe. Anayefanya hivyo basi ni sharti awe mwanaume aliyetahiri, awe na mke na watoto, na vilevile awe miongoni mwa jamii hiyo ya Tachoni. Hakuna anayeruhusiwa kulia wala kupiga mayowe kabla ya pembe kupulizwa na ngoma hiyo kupigwa. Kupulizwa kwa pembe na kupigwa kwa ngoma kuna maana kama zifuatazo.
Kikwetu kama Tachoni, Mtachoni mkubwa akikufa anastahili kusikwa kama mzee wa yule ambaye anaongoza wengine.
Wakati wa serikali kuna kitu kinaitwa tarumbeta. Kwa hivyo hii pembe ni tarumbeta kwa Kitachoni. Hata wakati ambao hiyo tarumbeta, hiyo pembe inapikwa, kuna maneno mawili. Hiyo tarumbeta ikipikwa, neno la kwanza, mtu mkubwa ameaga. Inaonyesha ni mtu huyo ni mtu mkubwa sana, ametimiza mila ya ukoo huo. Kitu ya pili, hiyo pembe ikipikwa inaonekana ya kwamba kuna hatari yoyote, kama wakati wa zamani, wakati hiyo ni vita, kitu kimetokea, kitu kia hatari ni kibaya.
Wengi wakiona haya basi huyahusisha na ushirikina kwa sababu ya imani potovu iliyopandwa akilini mwetu na wazungu. Iwapo huu ni ushirikina, basi Wayahudi wote kutokea taifa la Israeli, ambako ndipo chimbuko la Ukristo, ndio washirikina wa kwanza, sababu wakati wa ibada na sherehe nyingine wao pia hupuliza pembe kama njia mojawapo ya kutimiza mila zao. Wao wanajua mwacha mila ni mtumwa, lakini hapa Afrika hatutambui hilo na tulishakubali kuwa watumwa. Kulingana na tamaduni za Tachoni, mzee aliyefariki hupewa heshima ya kuzikwa chini ya masaa 24 na kuzikwa mapema kabla ya saa 6 mchana. Kuzikwa huwa kwa aina yake, ambapo mzee hupewa heshima ya kuzikwa kwa ngozi ya ng'ombe. Na je, ngozi hiyo inatolewa kwa ng'ombe wa aina gani?
Siku ya kuzika, kama wamechimba kaburini, wanachinja ng'ombe dume yenye haijarukia kike, ndume paranoti, alafu wanagawanyisha vipande viwili. Inaonyesha kama ndani ya hiyo kabrini wanatandika kipande chini, ingine chini, ingine juu yake.
Kabla ya mzee yeyote kupewa heshima kwa kuzikwa kwa njia hii, ni lazima awe ametimiza masuala kadhaa katika safari yake ya maisha, yakiwemo lazima awe na uzao kuanzia watoto hadi wajukuu, awe mkulima na mfugaji wa mifugo hususan ng'ombe, na pia vilevile awe amepanda mti wa olusala ama omtoto, wengine hujua kama mti wa mgumo. Ni kwa nini mti wa olusala au mgumo? Wao huamini kuwa walitokea taifa la Misri na Kanaan, na fimbo ambayo Musa alitumia kutwanga kwa maji na kuwezesha wana wa Israeli kuvuka ng'ambo ya pili iliundwa kutokana na mti huo omtoto, au ukipenda mgumo.
Sisi kama Tachoni, mahali ambaye tulitoka tukiwa na ng'ombe na tukiwa na miti moja ile ambaye tuliachiwa na Musa kutoka kwa River Jordan tukikuja naye. Hii miti sisi kwa Kitachoni tunaitwa mtoto. Mzee yote mpaka awe na hiyo miti, na akiwa na miti kwa boma, wakitaka kufanya hiyo mazishi yake, wanajua huyu anatosha kulala kwa ng'ombe, kwa ngozi ya ng'ombe bila kulala kwa sanduku. Sisi wazee hawalalangi kwa sanduku kulingana na kimila.
Ni kitu kipi kinathibitisha Watachoni walitokea Kanaan na Misri? Katika safari ya kuja hadi walipo sasa, walikuwa wakipanda miti hiyo ya mugumo kila baada ya hatua kadhaa safarini. Pia kuna Watachoni wanaoishi mataifa ya Sudan na Sudan Kusini, ikisemekana hao ni baadhi ya wale waliosalia njiani wakati wa safari. Watachoni walikuwa wakiendelea na safari hadi magharibi mwa taifa la Kenya, katika kaunti za Bungoma, Kakamega na Trans Nzoia. Wale wanaoishi katika jamii ya Masai hujulikana kama Masai. Wale wanaoishi na Wakalenjin, hususan kaunti za Uasin Gishu na Nakuru, hujulikana kama Wakalenjin, na wale wanaoishi magharibi mwa taifa la Kenya hujulikana kama Waluhya. Hii ni jamii moja ndogo ambayo inaegemea makabila matatu hapa Kenya. Jina Tachoni katika lugha ya Masai na Kalenjin humaanisha wale walioenda na watarudi.
Ilitoka kwa wazee wa Wakale. Sisi ni Wakale. Wale ambaye hawendi Joni. Ile wale walienda na watarudi. We call it wale wendi Joni. Hawendi Joni. Sasa tulienda lakini tutarudi.
Hapa katika jamii ndogo ya Tachoni wamegawanyika katika koo 36, na hizo koo 36 ni kama zifuatavyo.
Kwanza, Omuyumbu, Omungachi, Omusioya, Omwabiye yani Katumi, Omumakhuli, Omukabusi, Binu, Omumalicha, Omukusi, Omuluu, Omusianiaka, Abanjasi, Omumakhanga, Omuchambai, Omumarakaru, Omubichu, Omwabichwa, Omukangala, Omucharia, Omukabini, Omuchimalia, Omukobolo, Omuchiuna, Omumweya nende Omuchimuluku.
Tangu karne ya 6 hata kabla ya ujio wa dini za Kiislamu na Ukristo hapa Afrika Mashariki, hadithi ya Musa ya Misri kuelekea Kanaan imekuwa ikihadithiwa miongoni mwa wanajamii wa Tachoni kama hadithi za kawaida. Siku ya mazishi, iwapo mwili wa mwenda zake utakuwa kwenye jeneza, basi utatolewa na jeneza hilo kuvunjwa vipande vipande na kisha mwili kuvikwa ngozi ya ng'ombe aliyechinjwa kabla ya kuteremshwa kaburini. Kaburi nalo pia huchimbwa kwa mtindo fulani, ambapo chini yake huchimbwa na kufanana na jeneza. Ngozi hiyo hugawanywa katika vipande viwili. Kipande cha kwanza mwenda zake hulazwa, huku cha pili mwenda zake hufunikwa. Wanawake na watoto hawaruhusiwi kuwepo wakati wa hafla hiyo.
Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Siku ya pili baada ya marehemu kuzikwa, huandaliwa sherehe nyingine maalum inayojulikana kama Esinawela, ambapo ng'ombe pia hushirikishwa katika kusherehekea maisha ya mwenda zake kwa kucheza kwa kuzunguka kaburi. Shughuli hiyo huashiria kuwa marehemu alikuwa mfugaji hodari mwenye mali katika jamii, aliyesomesha watoto wake na ana mfano wa kuigwa. Hapa watoto na wanawake pia huruhusiwa kushiriki katika densi hii siku ya Esinawela.
Ng'ombe sasa itacheza kabisa mpaka saa 6. Saa 7 itakuwa sasa tunamalizia. Ndio sasa hapa ng'ombe itamaliza na hao watu sasa wanakuja hapa. Sasa wanakuja sasa Singorio. Singorio. Hii wanaruka kama Wanande wa Maasai.
Baada ya sherehe zote za kitamaduni kukamilika katika mazishi ya mwenda zake, Basi hakuna yeyote atakayeruhusiwa kufunga mnyama yeyote chini ya mti huo uliopandwa na marehemu unaojulikana kama omtoto, wala kuutumia kama kuni kwa mapishi.
Msichana yeyote Mtachoni ambaye ameoleka kwa Watachoni asitahili kama tumemaliza mila yetu afunga hapo ng'ombe akamulia hapo. Hata mti kitanguka kwa hiyo mti kama imeeseka, ule msichana anaita mimi baba ama anaita Watachoni papa, asijaribu kuchukua hiyo miti aweke kwa moto, ataanza kutoka tamu tena. Ukienda hapo kukata miti kama mchukuu wake, kama ndugu yake, usichukue mate uweke kwa makono, utakufa.
Wewe umeona ng'ombe ya mwisho, ng'ombe bull mzuri sana, imekubali hata paka ikalala kwa kaburi na kukojoa, ya kwamba imekubali. Sisi tunataka watoto wetu, hata mimi niko na watoto wangu wote, nimekuja nao hapa ili washuhudie, kwa sababu hii kitu inachukua muda mrefu, inachukua muda mtu kujipima na kujiangalia unatosha ama utoshi. Ukipanda hiyo mti huwezi gombana na mtu mwingine. Ukipanda hiyo mti huwezi enda kwa bibi ya mtu. Ni mtu mwenye unakaa maisha ya utakatifu.
Elekea maisha ya mzee wetu, Mzee Ningla, ambaye alikuwa mshauri wa jamii ya Watachoni. And as a community and as a government, we must be able to once again revive and invest in the promotion and protection of our culture.
Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Siku ya tatu baada ya sherehe za Esinawela, sherehe nyingine huandaliwa inayojulikana kama Ohusena Omse, ambapo mzee mwenye elimu maalum huja kuwafunza na kuelekeza wanajamii kwa mafunzo maalum ya kijamii. Siku hii pia mali na uzao wa marehemu huwekwa wazi. Iwapo alikuwa na watoto wengine nje ya ndoa, pia hujulishwa kwa jamii pamoja na kuwekwa wazi madeni ambayo huenda alikuwa akidaiwa ama alidai, na mwafaka wa kuyalipa kutafutwa.
Hii siku jambo la muhimu ni kwamba ni watu waelimishwe kuhusu mila zetu. Hiyo ni kitu ya maana sana, na mhubiri kama Dr. Kakai sasa ndiye anachukua nafasi hiyo kuelimisha sisi na wale wengine, kwa sababu hatutaki mila yetu ipotee. Hata hasa wale vijana wetu ambao wanaitwa professionals, wale wasomi, wale hata wako diaspora, mjue kwamba kila mtu ana mila yake mbele ya umati, ili watu wajue mali yake ilikuwa ipi, na pia ikiwa kulikuwa na madeni upande zote, yani kama yeye alidaiwa ama anadai mtu, ijulikane, na hiyo mambo yote itangazwe mbele ya chairman ambaye anahusika siku hiyo, ama jamii yake pia ijulikane siku hiyo. Saa zingine sisi wanaume kawaida, unaweza kuwa hata umezaa mtoto nje, na siku hiyo lazima huyo mtoto akuje ajumuishe na wale wengine.
Siku hii mhubiri wa kitamaduni huwa na hafla ya kipekee ambapo huzunguka kwa mstari mmoja akitoa mafunzo huku wengine wakiwa wameketi wakimsikiza. Mzee Kakai ambaye mara nyingi hupewa jukumu hilo anaeleza ni kwa nini anafanya hivyo.
Ile mmeniona kutembea ambayo nimetembea hivi, hii inaonyesha wakati watoto wa Israeli walitoka Misri kuja Kanani, walivuka mto unaitwa Kanani. Kwa hivyo watu vile walikuwa wamekaa hivyo, wamekaa upande wa chini na upande wa juu, katikati mimi natembea hapo. Hiyo ndiyo njia ya watoto wa Israeli walipitia kutoka Misri kuja Kanani.
Katika hafla hiyo, watoto wa marehemu pamoja na wanawake hawaruhusiwi kukalia viti na pia hakuna wimbo ambao huimbwa. Siku 14 baada ya mazishi, utende uliopachikwa mikononi mwa mzee huyo hung'olewa na kukabidhiwa mjukuu wake hadi pale ambapo utakapoliwa na mchwa. Siku hii pia ng'ombe huchinjwa na minofu kuandaliwa kwa wageni waliohudhuria. Baada ya kukamilika kwa sherehe hizo, miaka 3 baadaye, sherehe zingine hufanyika katika boma la mwenda zake, Ambapo sehemu ya paa ya nyumba yake itang'olewa kuashiria mwenye boma aliaga, na hivyo basi idhini ya mali yake hutwaliwa na familia yake. Mtazamaji, vile umejionea pamoja na kusikiza kuhusu jamii hii ya Tachoni, kumbuka ya kwamba hayo ni machache tu ambayo nimekuandalia, lakini mengi zaidi nitakuwa nikikuandalia mwaka huu mwezi wa Agosti, ambapo jamii hii ya Tachoni kwa ushirikiano na jamii ya Wabukusu vilevile kutoka katika jamii ya Waluhya na jamii ya Wakisu kutoka taifa la Uganda ama mashariki mwa taifa la Uganda watakuwa wanapasha tohara watoto wavulana mwaka huu mwezi wa 8. Basi kaa ange, nitakuwa nikikuletea simulizi hiyo kuhusu kupashwa tohara kwa jamii hizo mbili za hapa Kenya na vilevile jamii ya Wakisu kutoka taifa la Uganda. Nimekuwa msimulizi wako Mike Mwindo Singoro. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.